Unahangaika kwenda kwa mganga wakati hili ni jambo dogo. Nilikwambia hili ni jambo dogo.
Mbona amekuwa hivyo dada?
Wameshapona tayari.
Eh?
Eh. Yaani hapo inabidi tu wewe uende ukawafungue. Ukishawafungua wakalale. Lakini baada ya masaa 7 ndio wataamka. Naomba uwe makini na muda. Lakini nataka nikupe tahadhari moja. Tahadhari hiyo inabidi uwaambie wasio wanacheza na yule mtoto anaitwa Karen. Yule Karen ndo aliyewaloga hao watoto.
Sawa.
Ni hilo tu.
Sawa. Asante sana dada.
Usijali.
Allah akulipe kwa ulichonifanyia.
Amina.
Haya. Mjukuu wangu, nimekukosea nini mimi? Unanifanya mimi bibi yako kweli mjukuu wangu? Eh? Kumbe mjukuu wangu wa mchawi. Mjukuu wangu.
Bibi nyamaza. Bibi nyamaza. Bibi nyamaza. Bibi nyamaza.
We Aneti.
Abe?
Mbona nimesikia kama sauti ya mama akilia?
Sio ya bibi, ni zako nje.
Wewe, mi sauti ya mama sijui.
Sio ya bibi, ni zako nje.
Hii, mbona mama analia?
Mbona ali?
Hii. Mama si analia, unasema ali?
Mimi sijamwona akilia.
Eh, Mungu wangu. Mbona limebadilika ghafla?
Yaani itakuwa nesi njaa.
Kwa hiyo nikamwandalie chakula. Mwangalie basi.
Haya ndio fanya haraka.
Sawa. We Aneti, njoo kanunue mafuta, kumbe mafuta hamna.
Haya. Sawa.
Njoo kanunue mafuta haraka tumpikie bibi.
Sawa.
Shika. Twende.
Naenda kubadilisha nguo.
Ah, fanya haraka mwanangu.
Saidi.
Naam.
Saidi.
Nini?
Saidi, kumbe upo hapa. Nimekuita mara kibao kule lakini hujanisikia rafiki yangu.
Rafiki yangu Ruben, mwenzio nina matatizo makubwa sana. Mama yangu amekuwa chizi.
Mamako amekuwa chizi?
Ndiyo. Jana nilikuwa na Aneti, nikaa nampa pole, Unajua bibi yake sikapata ugonjwa wa degedege. Katika kumpa pole Aneti ghafla akaanza kunikaba. Nikapiga makelele, kila nikitoa mkono, mkono utoki. Mama akaja. Mama alivyokuja akaanza kumgombeza. Kumgombeza, tukawa mama kanichukua tunaondoka. Ndo mama akapatwa na hali hiyo.
Kwa hiyo unataka kuniambia mama yako ni chizi?
Ndio.
Oh. Mama, tatizo mbona yaishi? Mama, kila siku linaingia jambo hili linatoka. Aneti bibi yake anaumwa, alafu tena mama yako amepata ugonjwa wa chizi. Basi mimi ninavyoona, baadaye nitaenda kwa kina Karen. Karen anaweza akaishughulisha jambo lolote lile, maana ana uwezo wa ajabu sana.
Sawa.
Haina shida, mimi nitaenda. Sema pole sana rafiki yangu.
Sawa, asante.
Sijali, mapito tu haya yataisha.
Asante.
Ah.
Oa mwanangu, hivi unajua kama mke wake Kijoka chizi? Chizi kabisa.
Chawi nini tena?
Mchawi mtoto wake alikuwa anagombana na mtoto mwingine. Sasa mke wake Kijoka katika kuja kutetea ile. Ndio naambiwa ni baada ya kumshika tu ule mtoto kutaka kumtoa ndo pale pale.
Yaani kwamba ina maana mke Kijoka kaja kumgombeleza mwanae, si ndio?
Kawa chizi. Ehe, yani baada ya kumgombolezea tu ndo kawa chizi pale pale. Kwa hadi Kijoka anarudi, mke wake yani anamkuta yupo yani chizi chizi kabisa.
Je, umesikia ndugu yangu? Hicho kitu ulichokiongea nimefikiria, ujue hapa kuna kitu kinanichanganya sana. Tuwe makini kwanza, muona mtaa wetu shiriki imezidi sana. Ushaona bwana? Wewe mwenyewe unajua muuni wetu hayuko mgundini, hajamuona siku ya pili, siku ya tatu.
Nani Msizo?
Eh.
Ehe, kuna nini tena?
Msizo ujue yuko mtaani kwake anaumwa ujue mwanangu.
Acha masiala wewe.
Mimi nimetia leo kwenda kumchola mtaani kwake mwanangu, yaani mazingira nilimkuta na muuni wangu je paka leo nao.
Tatizo nini linasumbua?
Sababu yote sinafahamika ndugu yangu. Muuni si ndo manzaria wao mwanangu, uzito uzito, si yule mara yake anayemfuatilia ambaye maboi wake anatengeneza masofa yule. Kikubwa kinachosumbua sana mpaka matatizo yote yanatokea ya kuhusu muuni wetu. Sulikanzu ndo kila kitu.
Kanzu huyo wa masofa huyo?
Sijui umenielewa vizuri, ndo kila kitu. Ndo kila kitu kwa sababu moja au nyingine, au sio bwana?
Eh.
Sikile kimara chake unakijua.
Si huyu Ashura?
Ehe, nambari muuni si ndo mtu mmoja anafuatilia fuatilia. Kweli muuni kakutana naye chini pale kwa mzee nani pale, ushaona bwana. Kutana naye kama kawaida, uje kamgeagea kodi bwana, vipi mpenzi, hivi na hivi, mchumba uje kamkazia kama kawaida. Au sio bwana? Muuni baada ya kuona ile baridi kamgea nyeupe mara kupiga hatua mbili tatu kageuza uje anamfuata muuni, au sio bwana?
Yeu.
Anamuelekeza kwamba vipi, unajua mimi ile ombi lako nimekukubalia ujue, au sio? Muuni ujue maisha ya kweli, si unajua bwana demu anamuelewa, ujue fresh kapitisha. Cha ajabu yule mwanamke kataka kwenda naye magetoni siku ile ile. Kwenda magetoni nini, muuni wetu kutaka kula design kama unavyojua, au sio? Mandhari zake yazio
Ah, hebu acha masiala. Yaani kengele hazionekani.
bwana. Nakwambieje, biashara kuu mandhari zake zionekane, ujue mwana.
Oh, oh. Hebu acha masiala bwana.
Unabwata, yani mandhari zake biashara jao, ujue maisha.
Ah, blaza. Yaani mwanangu mbona maneno
Mimi sijasimuliwa, mimi nimeona ujue mizikini kugani nimetoka kwa muuni. Na ambayo wenyewe umeona hapa mwenzako nasikilizia on time mishale mishale yangu kisogea, ujue maisha ya kweli, namtilia yule pale maboy ofisini kwake. Yaani kabla hajafunga, kwa sababu ile hapa swala kusababisha wazazi wake. Ushaona bwana.
sema nini? Ngoja sasa nikwambie kitu. Mbona mtaa huu? Mimi sikatai unachoniambia. Manake kama unakumbuka tu walishaumbuliwa wale wachawi wale. Yaani mtaa huu una uswahili kupita maelezo. Ushauri hadi mjomba wangu yani walimjumlisha na mpaka kamloga dada yake. Mwisho wa siku yule mjomba nimeamua kumrudisha kijijini, mradi akahangaike kijijini. Mwanangu hapa kuna uchawi kupita maelezo.
Sikiliza mwanangu, au sio bwana? Uchawi upo, lakini umeona maisha ya kweli, au sio bwana? Mimi imani yangu mwenzako mtoto wa kiume arogo, au sio? Ile imetokea, ila umeona mwanangu kikubwa, au sio bwana? Mwanangu msela, yaani mimi ninachokihitaji msaada kuhusu muoni wangu.
Eh?
Kwa mida mimi hapa ikifika, lazima ule mtoto nimtilie na lazima nimuelekeze maisha ya kiume juu ya kuvi.
Haya, ila angalia usije ukakosa hizo kengele.
Sio mchela chula wewe mshemeji yangu.
Haya, mimi sina kwambia.
Kuna habari nilikuwa nataka nikuambie, habari mbaya sana zinazoendelea mtaani. Ni kwamba Aneti bibi yake anaumwa ugonjwa wa ghafla, ugonjwa wa degedege yani. Na Saidi alinihadisia kwamba alikaa na Aneti pale kwao kibarazani pale, alikuwa anampa pole Aneti kwa ugonjwa wa bibi yake. Sasa Aneti akabadilika ghafla tu na akaanza kumkaba Saidi. Mama yake Saidi alivyokuwa anapita pale kuachanisha ugomvi, akapata uchizi pale pale.
Ruben, nikuulize swali.
Ndio, niulize.
Siku hiyo kuna siku Aneti alikuja nyumbani kwenu, mkakaa kibarazani. Kuna mbaba alipita
Ndio, alipita.
akawapa biskuti.
Ndio.
Wewe si ulikataa?
Ndio.
Aneti akakubali.
Ndio.
Zile biskuti zilikuwa sio biskuti za kawaida. Na mwenyewe pia ungekula zile biskuti, wachawi wangekutumia. Inabidi ushukuru kwa kuwa hujala zile biskuti. Kwa hiyo Aneti ndio maana anakuwa hivyo, na anavyovifanya sio kwamba anajua. Na hichi nachokwambia usimwambie mtu yoyote. Ukimwambia utakuwa umetoboa siri zao, na kitakachokukuta mimi usijui, yaani inakuwa sikujui kama.
Sawa basi, mimi naondoka. Nilikuwa tu nataka nikupe hizo taarifa.
Haya.
Kwaheri.
Ah, wewe mzee.
Naam.
Bora nimekukuta. Hivi unajua wewe mzee mambo yako ajabu sana. Alafu si ulikuwa unakataa kuhusu masuala ya uchawi? Eh? Na kati mmefumaniwa nyewe wachawi pamoja na mjomba wangu. Mpaka mjomba wangu nimemhamisha mji hapa. Yupo kijijini sasa hivi, yupo huko kijijini. Hivi wewe mzee na uchawi wapi na wapi? Na uchawi una faida gani kwako wewe kwa hapa mjini? Eh? Eti wewe si ulikuwa unakataa kama sio mchawi? Sasa mbona mmefumaniwa? Yaani wewe umemfanya paka mjomba wangu alitaka kumuua ndugu yake. Wewe umeona uchawi una faida? Eh? Uchawi hauna faida yoyote. Haya, angalieni mvezalilika. Yaani kazi yenu kutubeba kwenda kutuelimisha. Hivi una faida gani wewe unavyoona uchawi? Eh?
Kweli mimi mwenyewe nishaacha uchawi, yaani sijui kabisa, yaani tangia matatizo yale pale nyuma yaliyotokea yote, mimi nikasema jamani, mimi uchawi naacha, sioni faida yoyote ya uchawi. Maana ingekuwa tunapata hela kweli, lakini unaenda unaingia nyumba ya mtu usiku, unakuta mablunguti ya hela amekaa mezani, unaambiwa hela usichukue, wewe fanya ulichoenda kukifanya, kama kumchezea mtu, kumbeba mtu, kwenda kumlimisha, kumbebesha mizigo, akabebe mizigo, ukirudi pale unamwacha hela unaziacha. Ikasema mimi mwenzenu naondoka, sio ni faida.
Sasa naomba nikuulize swali. Wewe kama uchawi umeacha, maanake hapa mtaani kila siku watu wanalogeka. Kwa hiyo uchawi umesafi, inaonekana umwagia watu wengine, si ndio?
Haka kwa mimi sasa sijui, maana ukishaachana na ile kazi, kinachofuata huko nyuma ya panzia ukijui. Yaani kama kuna matukio mengine yanatokea babu, mimi sijui. Yaani sasa hivi sijui cha Asumani wala cha Abderemani. Kwa hiyo ukiniuliza watu wachawi wa sasa hivi mimi siwajui. Sawa sawa na serikalini, anatoka askari huyu anaingia askari huyu. Hapo mimi sijui askari waliopo nyuma yangu.
Sasa nisikilize, mimi nakugea onyo moja. Ole wako siku utobainika kama wewe mchawi au utofumaniwa. Nitakuua kwa mikono yangu mwenyewe.
Sana sana, niue, niko hiari niue kabisa.
Unaongea kama mtu wa maana.
Niue. Eti acha uchawi. Wewe unafikiri uchawi unacho kirahisi rahisi tu, mbwa nyang'au wewe. Na ungejua sasa hivi nimekuwa wa moto, wa moto, tena wa moto kupindukia. Paka wewe. Pumbavu nini huyu? Eti acha uchawi. Anaumwa kweli, anajua faida yake mimi uchawi.
Kito, umenikera sana tena umenikwaza. Kwa nini ulienda kuwaponya wale watoto? Wewe mwenyewe si ndio uliwaroga wale watoto? Haya, ilikuwaje ukaenda kuwaponya? Eh?
Mama, sio kwamba mimi nilipenda,
ila
Kanyota ya jaa kale ndo kalikokuja pale, sijui hata kalipotokea. Alikuta na hapa wale watoto juisi. Haya, angeenda kusema kwa wazazi wao, ingekuwa shida.
Ni kweli.
Ikabidi mimi nijikoshe ili kazi zetu ziende vizuri.
Safi.
Hey!
Safi.
Na ndio maana nikajiaminisha kwa yule mama, nikaenda nikawasaidia kwanza wale watoto, lakini nilimponda yule mtoto mpaka nikamwambia yule dada awazuie wale watoto wasicheze na kale katoto kanaitwa Karen.
Ehe. Kwa hiyo wameyafanya haya ili yanapotokea matukio aonekane yeye ndo mbaya.
Ndiyo nilivyokuwa nimefanya kila kitu pale ili kujikosha ili mambo yetu yaende vizuri. Nikamwambia kale katoto ndo kana amewaloga. Hey! Ili mimi niaminike.
Vizuri sana. Safi.
Kwa hiyo hapa sisi kazi zetu zitaenda kwenye mstari.
Kwa hapo sasa nimefarijika. Ila nilizania unaanza kukiuka masharti yetu.
Siwezi mama.
Sawa.
Udugu, ile tegemezi tulikuwa tunategemea si imeshindikana.
Ashura. Sasa itakuwaje?
Maana nimempigia huyo mtaalamu wangu kaniambia amesafiri na anarudi baada ya wiki moja.
Sasa itakuwaje mamaangu?
Kama una haraka sana basi nenda kwa mtaalamu mwingine, ila kama una haraka mtumsubiri.
Basi nitamsubiri huyo huyo kwa sababu mtaalamu wako si wa uhakika.
Ndiyo maana mimi huwa ananitibia na mtaani hapa anawatibia watu.
Nasi anajua vizuri sasa hivi wataalamu wengi matapeli Ashura.
Anajua huyo mtaalamu, yaani ninavyokuambia anajua, anajua mpaka anajua tena.
Basi mimi nitamsubiri huyo huyo tu.
Afu shoga yangu kabla sijasahau. Siku na mkaka hapa mtaani nakwambia alikuwa ananitongoza kila kukicha.
Anaitwa nani?
Anaitwa Msizo shoga yangu.
Hilo jina kaa sio geni.
Na Yesu unamfahamu. Mwisho jana nakwambia. Katika kupita pita zangu nisikutana naye akaniita Ashura, mimi tena nikaenda. Kwenda ananitongoza, nikamwambia mkaka vipi, mimi nikaondoka kurudi nyumbani. Jioni yake asije nyumbani, kaja nakwambia anafoka. Ashura, nataka maumbile yangu.
Maumbile?
Ndio.
Alafu Ashura ujue acha basi ujue mambo mengine yanachekesha.
Ukweli nakwambia. Wewe famasiala, ukweli shoga yangu. Mimi mwenyewe nikabaki kushangaa, nataka maumbile yangu, anifanya kama unamuona Msulikanzu alivyokasirika.
Mbona pole?
Asante shoga yangu.
Huyu anapita mule mule kwa sababu kaishajua mama mkwe wako mchawi, ndio maana anataka kukuharibia mule mule.
Basi nakwambia Msulikanzu kafoka, nakwambia kavimba, ananiambia eti oh, yule mtu wako mnajuana. Kaja hapo unajifanya umjui. Fanya kama unaona.
Shoga yangu na mimi si alinikuta. Si akaja hapa babake Saidi.
Alikuja kufanya nini?
Kaja katukana, kabwata, akasema mwanangu Aneti kamloga mkewe kawachizi, mama Saidi kawachizi. Kweli wewe unavyomuona Aneti mwanangu anaweza kamchawi? Huyu mbona naye kaweuka?
Huyu mama vipi naye?
Ndivyo hivyo unavyomuona shoga yangu. Mama vipi tena? Hey. Basi ndio hivi hivi mwezi akicharuka ndio hivi, anaweuka.
Ba. Yaani tufanye mtaalamu arudi haraka jamani.
Shoga yangu ndio hivyo alivyonikuta mimi majanga. Tumebwatizana na yule baba, tumebwatizana kaondoka na viatu mkononi. Kama unanijua domo langu.
Kwa hiyo huyo Baba Saidi anataka kusema Mama Saidi kawachizi sasa.
Kasema mke wake kawachizi, kwa hiyo Aneti ndio kamloga.
Basi mimi shoga yangu subiri nikalifanyia uchunguzi. Kama chizi nitakuja kukwambia.
Kamwangalie shoga yangu kama chizi uje nipe habari. Maana kabwata yule kaka kabwata afu kaja usiku.
Huu mtaa una nini jamani? Ulikiingia hili linatoka hili.
Mtaa sasa hivi mbao shoga yangu, mtaa unanuka.
Haya, mimi acha nikukimbie.
Haya, karibu.
Haya, baadaye.
Haya.
Haya.
Mudi, nimekuja hapa kwa lengo moja la kuwauliza nguvu zangu zitarudi au hazitorudi. Maana kule wachawi sasa wanafanya makubwa, wanaingia ndani ya miili ya watu, wanasababisha matatizo, na mimi ndo nayeonekana haya yote nayasababisha, wananisambazia ubaya.
Karen, sisi hao yote tushaona na nimejaribu kuongea na mkuu, ila kwa sasa mkuu ameondoka, atarudi baada ya siku 4.
Ameenda wapi?
Kaenda kwenye mlima wa Agano kufanya ibada.
Sawa, ila naomba uongee na mkuu ili aweze kunisaidia, maana wachawi amri ni yao, wanaweza kanimaliza muda wote na saa yote wanavyotaka wao. Na sasa kipo kikosi kipya, na wale nilioumbua mara kwanza bado haitoshi, wanaendelea na uchawi. Hata sielewi nifanyaje.
Sawa Karen, nitajaribu kuongea naye.
Nitashukuru.